الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين. السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب. يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب. وجهت سلامي إليك، وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك. وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب والله من تمسك بك ولجأ إليك. يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن في ذلك لآيات للمتوسمين. صدق الله العلي العظيم. Hakika katika hilo la ayatin kuna dalili zilizokuwa wazi, lilmutawassimin, kwa wenye ufunuo, lilmutawassimin, kwa wenye uono wa ndani na mpana. Aya hii ambayo iko katika Suratul Hijri aya ya 75 ni aya ambayo inatufungulia mlolongo wa vikao vyetu, ambapo Mwenyezi Mungu ametupa taufik ya kuweza kuonana kwenye kikao hiki cha usiku wa 9 ya Muharram. Na katika vikao hivi tukawa tunaizungumza na kuitaja mara kwa mara kauli mbiu yetu ya Muharram wa mwaka 1444, ambayo ni kauli mbiu inayosema Karbala nasrun wa intisar. Karbala ni mapinduzi yaliyokuwa na masomo mengi. Moja Katika masomo yake ni subira na ushindi. Na nakumbuka mwanamapinduzi aliyeipambania nchi ya Afrika ya Kusini kupata uhuru wake kutoka kwenye mikono ya makaburu, Bwana Nelson Mandela, anaelezea katika historia yake kwamba alibakia gerezani muda mrefu, akafikia kipindi akakata tamaa kwamba kwa nini nisikubali taratibu za wazungu na wakoloni, tukaendelea kuishi tukakaa vizuri, tukaijenga Afrika ya Kusini ya pamoja. Lakini anasema wakati anafikiria hayo akamkumbuka Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema nilipomkumbuka Husaini na mapinduzi yake, Nelson Mandela anasema hiyo ikawa ni sababu ya mimi kuendelea kubaki gerezani na kutetea haki za watu weusi wa Afrika Kusini mpaka kupata uhuru. Karbalau sabrun wa intisar. Karbala ni mahala pa darsa ya subra na ushindi. Lakini nimezungumza zaidi ya mara moja vile vile kwamba ushindi mwingine wa Karbala ni subra ya maimamu aimmatu ahli albayt alayhimus salam, subra yao na hikima yao na busara yao imetufikisha mpaka leo tunatambua madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kubakia watu wanaoitwa Shi'atu Ali na kubakia madhhab yanayoitwa Ushia ni subra kubwa iliyofanyika katika historia, kwa sababu ukisoma tukio la Karbala walipotaka kumpiga mshare Abdullahi Radhia, mtoto mdogo wa al-Imam al-Husain asiyezidi miezi 6, walivutana, walikhtalifiana. Wengine wanasema la, mpeni maji, kwani dhambi yake ni nini? Mtoto mdogo wa miezi 6 hajafanya lolote. Wengine wakasema la, Amiri Ubaidillah ibn Ziyad, gavana wa Yazid ibn Muawiya, ametoa amri na maelekezo kwamba msimbakishe yoyote katika kizazi hiki. Allahu akbar. Msimuache hata mtu mmoja min ahli hadha albayt. Kwa hiyo mission ya Karbala ilikuwa ni kuwafuta kabisa watu wanaoitwa masharifu. Harakati za Karbala ilikuwa ni kuondoa kabisa watu wanaoitwa kizazi cha Mtume Muhammad. Na ndiyo maana mwenyewe Husaini baada ya kuwa amekabeba katoto kake Karbala, ndiyo kama shapigwa mshare, wakamrushia mshare mwingine. Husaini alisemaje? Rabbi la tatrukni wahida, Mungu usiniache peke yangu. Kwa nini? Kwa sababu misheni ya watu hawa ni wanimalize na watumalize sisi hapa. Kwa hivyo niseme kubakia madhhab ya Ahlul Bait Kubakia ushia mpaka leo tukawa tunausema, na wakapatikana ndugu zangu Wazaramu na Wanyamwezi wakawa mashia, ni kwa sababu ya uvumilivu mkubwa na subra kubwa ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Sasa kabla hatuja kuja kwenye maudhui yetu ya huu ushia umeanza lini, huu ushia tuliokuwa nao umeanza kipindi gani? Umeanza lini? Umeanza jana? Umeanza juzi? Au upo kutoka zamani? Sasa kabla ya kuingia kwenye maudhui yetu hiyo ambayo nayo ni ushindi mkubwa wa Karbala, naomba kwanza tufungue kikao chetu kwa haya maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hijri aya ya 75, ili aya hii iweze kutuelekeza kwenye maudhui yetu haya, ushia umeanza lini? Aya hii Mwenyezi Mungu anaposema inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ayatin lilmutawassimin, kuna dalili nyingi mno kwa akina nani? Lilmutawassimin, kwa wenye ufunuo, kwa wenye uono wa kina. Sasa kwa sababu sitaki kuisherehesha hiyo aya na nataka tu nitengeneze mazingira fulani, ninavyo mbele yangu hapa vitabu, majina ya vitabu vya ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, lakini na vitabu vile vile vya sisi Mashia. Ninayo Basairu Darajat, Alkafi ya Sheikh Kulaini, Man la yahdhuruhu Alfaqih ya Ibn Babawayhi Alqummi, Alkhisal, Ilalu Sharai', Uyunu Akhbaru Ridha, Shawahidu Tanzil, Tarikhu Madinati Damashq, zaidi ya majina ya vitabu 20 na. Sasa naomba nitaje riwaya mbili. Moja ni riwaya ya Mashia na moja ni riwaya inayopokelewa na ndugu zetu Ahlu Sunna. Riwaya ya Mashia ni riwaya anayoisimulia bwana wangu na kiongozi wangu Jaafar bin Muhammadin Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sayyiduna Jaafar bin Muhammadin Sadiq anasema aliulizwa bwana mkubwa huyu na Abdallah ibn Banan kuhusiana na hii aya, inna fi dhalika la ayatin lilmutawassimin. Hao almutawassimuna ni akina nani? Qal, anajibu sasa Maulaya Sadiq, qal rasulullahi awwaluhum, mtume wa Mwenyezi Mungu ni wa kwanza wao. Thumma amiri lmuminin, kisha Sayyiduna Ali, thumma Alhasan, kisha Sayyiduna Alhasan, thumma Alhusain, kisha Sayyiduna Alhusain, thumma Ali ibn Alhusain, thumma Muhammad ibn Ali, thumma Allahu a'lam. Afwan, riwaya ni al-Imamu al-Baqir, sio al-Imamu Sadiq, Maulaya al-Imamu al-Baqir. Thumma Muhammad ibn Ali, yani al-Baqir, thumma Allahu a'lam. Qultu ya ibna rasulillah fama baluka ant, kuhusu wewe vipi? Qala inna ar-rajula rubbama kanna an nafsihi, huenda huyu anajikusudia yeye mwenyewe. Kwa hivyo hadithi inasemaje?
Hadithi inaelezea kwamba kuna watu hakika katika hilo ambalo Mungu ameeleza huko nyuma kuna dalili kwa almutawassimun. Lakini mutawassimun akina nani? Watu wenye mutafarrisun, watu wenye upeo mkubwa, watu wanaoona mambo nyuma ya ukuta, watu waliowafunua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya nyingine ni kutoka kwa Sufyan an Ibn Kuhail ya ndugu zetu Ahlu Sunna, fi qawlihi ta'ala inna fi dhalika la ayatin lilmutawassimin, hakika katika hilo kuna dalili kwa almutawassimin, kwa wenye ufunuo. Qal kana Abu Ja'far al-Imam al-Baqir minhum salawatullahi wa salamuhu alayhi. Al-Imam al-Baqir alikuwa ni katika hao almutawassimun. Sasa pasi na kuingia ndani, lakini almutawassimun ni watu wenye ufunuo, ni watu ambao hawazungumzi mpaka waone. Kuna watu wanaona kwanza ndio wanasema. Muda hauturuhusu nikiingia upande huo. Sasa naomba turudi pale kwenye maudhui yetu. Huu ushia umeanza lini katika jamii ya Waswahili? Kama nilivyosema kwenye vikao vyangu vilivyopita, ushia umeonekana juzi juzi na ulikuwa haupo. Lakini je, umeanza jana? Umeanza juzi? Tumethibitisha kwa dalili ambazo hazipungui 8, zote zinathibitisha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad, na mtu wa kwanza aliyetamka neno Shia alikuwa ni Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tukataja hadithi za Mtume Muhammad, tukataja hadithi ya kwanza ambayo Mtume amelitamka neno Shia, hadithi aliyoitoa Ibnu Asakir kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Hadithi ya pili ilikuwa ni hadithi ya Ibnu Adi kutoka kwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Hadithi ya tatu ilikuwa ni hadithi ya Ibnu Mardawaihi kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali. Hadithi ya nne ilikuwa ni hadithi ya Ibnu Hajar kutoka kwa Ibnu Abbas. Hadithi ya sita ilikuwa ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Shablanji kutoka kwa Ummu Salama. Dalili yetu ya saba tukanakili maneno ya mmoja ya wanawachuoni wakubwa wa kisunna anayethibitisha ya kwamba ushia badaa fi ayami nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni nani? Ambaye ni Dr. Abdul Aziz Duri. Dr. Abdul Aziz Duri kwenye kitabu chake cha Muqaddima fi Tarikhi Sadri al-Islam. Dalili yetu ya nane tukasema ni maneno ya mwenye kitabu kinachoitwa Dairatul Maarif, Muhammad Fred Wujdi, aliyetamka wazi wazi akisema ashiatu humul ladhina shaya'u aliyan, mashia ni wale watu ambao walimfuata Ali. Mashia ni wale watu ambao waliuchukua Uislamu wa Mtume Muhammad baada ya kuondoka duniani kutoka kwa Ali. Mashia ni wale ambao walimtanguliza Ali katika kila kitu baada ya Mtume Muhammad fi imamate, wa'taqadu anna al-a'immata la takhruju an auladihi, na wakaitakidi ya kwamba maimamu hawatoki kutoka katika watoto wake, yani maimamu na warithi wa Mtume Muhammad watakuwa ni watu wa kizazi tu cha Mtume Muhammad. Na tulipofikia hapa tukanakili hadithi nzuri kutoka kwa ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa, na tukanakili vitabu zaidi ya 10 vinavyoelezea ya kwamba maimamu ni watoto wa nani? Ni watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kulielezea hilo, kama kawaida yetu, tumechukua hadithi moja ya ndugu zetu Ahlu Sunna. Naomba leo kuyasherehesha maneno haya ya daktari huyu mwenye kitabu cha Dairatul Maarif, Muhammad Fred Wujdi. Naomba nichukue hadithi moja iliyopokelewa kwenye vitabu vya sisi Mashia, na kama unataka kurudi kwa upana kwenye hadithi hii unaweza kurudi kwenye kitabu cha Al-Murajaat cha Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kule ananakili hadithi kutoka kwa kitab Al-Amal cha Sheikh Saduq rahimahullah. Hadithi hii ni kutoka kwa sahaba wa Mtume Muhammad, bwana mkubwa Abu Sa'id al-Khudri, anasema qala Rasulullah, Mtume amesema, maashira ashabi, enyi gurupu la maswahaba wangu, enyi maswahaba wangu, inna mathala ahli baiti fikum, hakika mfano wa ahli baiti wangu kwenu nyinyi, hakika mfano wa maimamu 12 kwenu nyinyi, hakika mfano wa makhalifa 12 kwenu nyinyi, mithla safinati Nuhin, ni kama vile mfano wa jahazi la Nuh, wa babu hitta, wa babi hitta, na ni kama vile mlango waliotakiwa waingie Bani Israil, babu hitta fi Bani Israil. Kwa hivyo nawaambia hivi, fatamassaku bi ahli baiti, kamataneni na ahli baiti wangu. Fatamassaku bi ahli baiti wal a'immati rashidin. Virozo na maajabu leo. Mswalieni Mtume Muhammad. Hadithi inasema wal a'immati rashidin, na maimamu wangu waongofu, kamataneni na ahlul baiti baada yangu na maimamu wangu waongofu, kuonyesha kwamba alkhulafau rashidun na watu wanaoitwa ahlul baiti ni kitu kimoja, si vitu viwili. Min dhurriyati Naombeni salawatu. Tena hao al-a'immatu rashidina min dhurriyati, ni katika wanangu. Nitakuja hapa. Fa innakum lan tadillu abada. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Fa innakum lan tadillu abada, mkikamatana na maimamu baada yangu, mkikamatana na ahli baiti wangu, lan tadillu abada, hamtopotea milele. Sasa hapa kuna nukta mbili tatu za haraka haraka. Nukta ya kwanza, Mtume anasema nyinyi maswahaba wangu, hakika mfano wa ahli baiti wangu kwenu nyinyi ni kama mfano wa jahazi la Nuhu.
Kwa nini wamefananishwa Ahlul Baiti na jahazi la Nuhu? Kwa nini wamefananishwa maimamu 12 na jahazi la Nuhu? Kwa nini wamefananishwa makhalifa waongofu na jahazi la Nuhu alaihi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam? Kwa sababu zifuatazo za haraka haraka. Sababu ya kwanza, jahazi la Nuh lilipotengenezwa watu walikuwa wamepotea, wakamcheza shere wakati analitengeneza, lakini wale waumini wa kisawasawa ni wale walioingia kwenye jahazi la Nuh. Walioingia kwenye lile jahazi walikuwa ndio waumini na ndio watu waliomuamini Nuh na ndio walikuwa watu wake watiifu. Kwa hivyo kana kwamba Mtume Muhammad anataka atuambie ya kwamba umma huu ukitaka uokoke, usighiriki, usitatizike, usibabaike, basi ukamatane na watu wanaoitwa Ahlul Bait. Jambo la pili ambalo ni muhimu mno, waman tarakaha, na yoyote ambaye hakuingia kwenye jahazi la Nuh aliangamia. Hata mtoto wa Nuh tayari jahazi lile pale, maji ndiyo yameshaanza kutawala. Mungu ametoa amri maji yatoke chini, yatoke na juu. Mtoto wa Nuh anasema la saawi ila jabalin yaasimuni min alma, hapana baba, kuna mlima mmoja mrefu pale, mimi nitapanda, maji hayafiki. Nuh anamwambia mwanawe, baba, leo hakuna atakayesalia hapa, atakayebakia nje ya jahazi ataangamia. Nuhu alipouliza sana kwa sababu ya mwanao, akamwambia Mungu anamwambia usinijadili kuhusu watu ambao sio watu wako. Innahu laisa min ahlik, si katika watu wako. Sasa Ahlul Bait alayhimus salam, yoyote ambaye atawafuata huyo naja, lakini ambaye atashindwa kulipanda jahazi la Ahlul Bait hatoghiriki na maji, ataghiriki kwenye nini? Mtaghiriki kwenye mizozo, mtaghiriki kwenye mivutano, mtaghiriki kwenye nizaat, mtaghiriki kwenye fatwa za ajabu ajabu. Yule atatoa fatwa kwamba unaweza kuchukua udhu kwa soda. Tunazo fatwa hizo. Unaweza ukachukua Mirinda au Pepsi au 7 Up ukatia kwenye kopo na ukachukua udhu. Kwa nini fatwa hizo? Fatwa hizo zimekuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuacha kulipanda jahazi la Nuh alaihi wa ala nabiyina wa imatina afdalu salati wassalam. Si hivyo tu, watu wamevutana hata kuhusu mbwa. Mbwa najisi au sio najisi? Ni najisul aini au si najisi? Sitaki kuingia huko ndani, lakini na mivutano ya kutoutambua Uislamu halisia wa Mtume Muhammad. Nadhania nyote ni mashahidi, juzi juzi hapa Lilipoingia gurupu la ISIS, lilipoingia gurupu la watu wanaodai wanataka kusimamisha mamlaka ya Kiislamu duniani, watu hawa walimchinja kila mtu ambaye hakubaliani na fikra zao, na wakafanya ufisadi mkubwa na uharibifu mkubwa duniani. Kila nikikaa najiuliza, nasema ya Rab, lau gurupu hili la kigaidi la ISIS lingeshinda katika ardhi ya Syria, likashinda katika ardhi ya Iraki, likashinda katika ardhi ya Lebanon, lingekuwa leo linatawala katika ardhi ya Tanzania. ISIS kwa muda mfupi walikuwa ni gurupu very powerful, wanamiliki mpaka vifaru kwa majina yao, si watu wa kawaida. Kwa nini? Maashira ashabi, inna mathala ahli baiti fikum mithla safinati Nuhin. Kwa hivyo ni fikra zimekuja kwa sababu ya watu kuacha kulipanda jahazi halisia la Mtume Muhammad. Na lau si inayatullah, na lau si mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa utambuzi mzuri na uelewa mzuri na ufahamu wa hali ya juu na kutambua mbele kuna kuja nini, akaingilia kati waliyu amri almuslimin, kiongozi wa Waislamu al-Imamu al-Khamenei hafidhahu Allahu wa raa, tusingekuwa leo tunaweza kukaa salama kama tunavyokaa. Lakini jambo la tatu muhimu, kwa nini huu ufananisho wa Ahlul Baiti na jahazi la Nuhu? Haraka haraka, muda uturuhusu. Hebu jaribu kumuangalia Nuh, muda aliyoutumia kuwaeleza watu misheni yake, Lailan wa nahara falam yazidhum duai illa firara. Asubuhi na mchana Nuhu anawaeleza, jamani kuna Mungu mmoja, jamani kuna hivi. Na ndiyo hayo hayo aliyokutana nayo Mtume Muhammad wakati akiwaeleza watu Ahlul Bait ni akina nani. Nakumbuka mpaka siku moja bwana mmoja, na hafidhi jina lake, akaja mbele za Mtume anamwambia, ya Rasulullah, tulikwenda kwenye mapambano lakini tukapata kitu fulani, Ali akachukua yeye, na nimekuja na kushtakia Ali. Mtume hakumwangalia yule bwana, akageuza kando, akamfuata mtu Rasulullah, yule bwana tumekwenda kule amechukua, mimi nimekuja kushtakia. Mtume akageuza chini, akaacha kumwangalia. Ya Rasulullah, yule bwana tumekwenda lakini yeye amechukua mambo amefanya peke yake, si hajatupa. Mtume akamwangalia kwa kukasirika, madha turiduna min Ali innahu waliyukum ba'di. Mpaka Mtume amekasirika, Ali mnamtakia nini? Innahu waliyukum ba'di, baada ya mimi kuondoka duniani Ali ndiyo kiongozi wenu, mna nini nyinyi? Yale yale ya nani? Ya Nuhu alayhi salam. Nimeleta hapa mfano mwingine, bwana mmoja amekaa na Mtume Muhammad, Maulaya Ali bi abi wa ummi, anakuja. Anapokuja anaingia mahala walipokuwa wamekaa, yule bwana akamwangalia Ali, hasadi tu, anasema inna bihi zahun ya Rasulullah. Ali kweli, lakini anajisikia, umeona, anajiona yule bwana anajiona, hataki tembea kama vile meli inatembea. Inna bihi zahwa, anajisikia. Mtume akamwambiaje?
Laisa bihi zahwu, laisa lahu zahwu, walakinaka satuqatiluhu wa anta dhalim. Allahu akbar. Haitaki salawatu hiyo. Wewe utampiga vita Ali, utatoka kutaka kumuua Ali, wa anta dhalim, na wewe utakuwa dhalimu ukifanya hilo. Na nyote mnalitambua tukio la Khum alipomtangaza Ali hadharani, man kuntu maulahu fahadha aliyun maula hatta ru'iya bayadu abatihima, mpaka weupe wa makwapa yao kaonekana. Yani wote waliokuwepo Khum walimshuhudia Mtume Muhammad anamsimika rasmi Amiri lmuminina Ali. Akatokea mtu mmoja akenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ya Allahu akbar, ya Muhammad, hakumuita ya Rasulallah, umetuamrisha tuswali, umetuamrisha tufanye hivi, yote tumefanya, hukuridhia mpaka unataka uondoke duniani. Unamchagua mtoto wa ami yako awe ndiyo kiongozi baada yako wewe. Haya yako au ya Mungu? Akamwambia ya Mungu, si yangu. Akamwambia Mungu, kama basi ya Mungu, haya Mungu lete mawe yaniue. Akapiga hatua tatu, yakaja mawe yakamuua. Ile ile dawa aliyosumbuka Nuh na kuwalingania watu ndiyo dawa aliyosumbuka Mtume Muhammad kwenye kuwaeleza watu Ahlul Bait ni akina nani. Lakini mwisho la mwisho zuri hili, la mwisho zuri zuri vipi? Nuh anasemaje? Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Nuh anasema Mungu, kila nikiwalingania hawa wanachukua vidole wanatia masikio, hawataki kusikia, marufuku. Yani walifikia mahali wakaona maneno ya Nuhu alayhi salam yanaathiri. Yani ukikaa ukimsikiliza Nuhu utamfuata tu. Sasa dawa yake ni nini? Nuhu akija akizungumza, chukueni kanga mjifinike, chukueni vidole vya masikio mvitie masikioni. Dawa ile ya Nuh ndio hii hii ya Mtume Muhammad kwa Ahlul Bait. Tabu hiyo hiyo alikumbana nayo Mtume na maimamu, na sisi leo tunakumbana nayo. Tumewahi kupeleka vitabu kwenye mahala panaitwa chuo kikuu, university. Haji Mputa amebeba vitabu vya madhhab vya Ushia amevipeleka kwenye university, chuo kikuu. Unajua maana ya chuo kikuu? Yaani chuo kikuu ndiyo mahala panapomtengeneza rais wa nchi. Chuo kikuu ndiyo mahala panapomtengeneza waziri mkuu. Chuo kikuu ndiyo mahala panapowatengeneza wabunge. Chuo kikuu ndipo panapotengeneza watu wanaobeba masters, PhD, doktora, maengineering, wataalamu yani kwa ibara nyingine ndiyo panapobeba watu wanaoweza kuiongoza dunia. Alhaji Muhammad Mputa amebeba vitabu kwenda navyo chuo kikuu. Wamevifungua vijana wa chuo kikuu wanaoitwa Waislamu, wakasema hivi ni vitabu vya kishia, hatuvitaki. Sijui mnanielewa bado, Wazaramu hawajanielewa. Katika nadharia zinazosomeshwa vyuo vikuu ili uwe mchumi ni nadharia za Kiyahudi na nadharia za Waisraeli. Ndiyo nadharia hizo mama, yani bingwa, uwe bingwa wa uchumi usome nadharia za Mayahudi. Kwa hiyo university kusoma nadharia za Kiyahudi kwa vijana wa Kiislamu la, hakuna mushkeli. Kusoma nadharia za Masihi na Mahindosi wanaoabudu masanamu hakuna mushkeli. Lakini hivi ni vitabu vya Kishia, msivisome. Wa inni Kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum. Allahu akbar, wanajifunika mpaka na nguo, msiwasikilize. Kwa hiyo na tashayu ushia umepambana na tatizo hilo hilo na mushkeli huo huo, na ndiyo maana sababu ya kuwafananisha Ahlul Baiti na jahazi la Nuh. Mwisho napenda kuyasoma haya maneno ya Mungu mazuri sana. Mungu anasemaje? Anasema wa qalilun min ibadi yashakur, watu wanaomshukuru Mungu, waja wanaomshukuru Mungu ni wachache mno siku zote na wala sio wengi. Karbala sabrun wa intisar, moja ya ushindi mkubwa wa Karbala ni sisi leo kuweza kuthibitisha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad na ulikuwepo kipindi cha Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad alikuwa yeye mwenyewe ndiyo mtu wa kwanza aliyelitamka neno Shia, na akatamka wazi wazi akamwambia Ali, wewe na Shia wako ndiyo khairul bariya, ndiyo viumbe bora. Karbala sabrun wa intisar. Lakini katika subra nzito ya Karbala ni subra ya Maulaya wa Sayyidi Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wa salamuhu alayhi. Subra ya al-Imam al-Husain ambaye yeye kama babu zake walikuwa ni watu wanaopenda vijana, na dini ya Uislamu ni dini ambayo inawapenda vijana, inawapenda vijana kwa hali ya juu. Na tunazo riwaya nyingi zinazoishiria umuhimu wa kijana na nafasi ya kijana, na tumeona katika tarikhi Mtume alipowachukua vijana kama vile Usama bin Zaid akamfanya ni kiongozi chini ya jeshi la watu wazima. Na katika vijana ambao wameonyesha subra ya hali ya juu na subra ya al-Imam al-Husaini katika ardhi ya Karbala ni kijana Aliyul Akbar. Kijana huyu kwa kweli maukifu yake, msimamo wake ulikuwa si msimamo wa kawaida. Wakati wako njiani wanaelekea Karbala, Imam Hussein kuna mahali akaleta istirjaa, fikia mahala akafikiria akasema, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayyiduna al-Hussein akaulizwa ni mwanawe Aliyul Akbar, lima starja'at, baba imekuwaje ukasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un? Al-Imam al-Husaini akasema, sasa hivi nimepata habari, nimetambua jambo Nimetambua maneno kutoka mahala ambapo tafsiri yake yanasema alqaumu yasirun walmanaya tasiru khalfahum. Hawa watu unaoona wanakwenda Karbala, hawa watu wanakwenda na mauti yanawafuata nyuma yao. Angalia mtazamo na msimamo wa Aliyul Akbar. Aliyul Akbar alimwambiaje baba yake? Akamwambia, abata awalasna ala haq, kwani si tuko katika haki sisi tunapotoka kuelekea Karbala? Baba yake akamwambia, bala, ndiyo mko katika haki, ndiyo tuko katika haki. Walladhi fatara alibad, ndiyo tuko katika haki na apa kwa Mwenyezi Mungu. Aliyul Akbar akamwambia, angalia msimamo mzito huu, akamwambia baba yake, idhan la nubali awaqa'na ala almaut am waqa'a almautu alaina, hatujali sisi tumeyashinda mauti au mauti yametushinda sisi, vyovyote itakavyokuwa, la nubali, sisi hatujali. Muda wa kuwa msafara wetu kuelekea Karbala tuko katika haki. Idhan la nubali awaqa'na ala almaut am waqa'a almautu alaina. Huyu ni kijana Aliyul Akbar ambaye Mungu alimpa sifa nyingi na akampa uzuri wa kupindukia, na uzuri wake mkubwa ulikuwa ni upi? Ni kufanana kwake na Mtume Muhammad, khalqan wa khuluqan wa mantiqa. Aliyul Akbar mtoto wa al-Imam al-Hussein, huyu alichukua sura ya babu yake Mtume Muhammad na kila kitu cha Mtume Muhammad. Aliyul Akbar akitembea ni vile vile kama Mtume Muhammad, akitamka, akizungumza, tabia zake vile alivyokuwa. Na hili ni jambo la kawaida ndani ya familia kupatikana mtu ni copyright ya babu yake, ya mjomba wake, ni kitu cha kawaida katika familia ya al-Imam al-Hussein, Ahlul Bait. Moja ya mtu aliyechukua copyright ya Mtume Muhammad alikuwa ni Aliyul Akbar, khalqan wa khuluqan wa mantiqa, hata ongea yake. Na wenyewe mashairi mashuara wana beti nyingi wakizungumza sifa za Aliyul Akbar na ufanano wake na babu yake Mtume Muhammad. Huyu bwana mkubwa huyu, kijana huyu ambaye wenyewe wanasema Ahlul Bait kanu idha ishtaqu ila ru'yati nabi nadharu ila wajhi Aliyin al-Akbar, walikuwa wenyewe mtu akiwa na hamu ya kuuona uso wa Mtume basi anamwangalia Aliyul Akbar. Allahu Akbar. Aliyul Akbar, ndugu zangu wapendwa, ni katika watu ambao hawakuvumilia kumuona Hussein anabakia peke yake pasi na mtu wa kumnusuru. Ni katika watu waliotoka kumnusuru Hussein na kupambana. Falamma kharaja Aliyul Akbar liyasta'dhina abahu al-Husayn, Aliyul Akbar alipokwenda kumuomba ruhusa baba yake Hussein, watu wote walitoka kwenye hema. Ta'attafat alaihi ammatuh, Zainab alimzunguka na wengineo wote walimzunguka Aliyul Akbar, walikuwa kipenzi chao. Hadhihi tuqabbilu kaffa ya Aliyul Akbar, huyu anambusu mikono yake Aliyul Akbar.
Yule anabusu mashavu ya Aliyul Akbar, huyu analia akisema irham ghurbatana, la ilaha illa Allah, Mungu tuhurumie huu ugeni ambao unatukumba. Aliyul Akbar akiondoka akenda kwenye mapambano atakwenda kuuawa huyu. Mwingine anasema la taqata lana ala firaqika ya Ali, sisi hatuwezi kuvumilia we uondoke. Fasaha al-Husaini da'nahu, muacheni enyi watu wa nyumba ya Mtume. Akamwambia mwanawe Aliyul Akbar, bunaya Ali ilayya ilayya ilayya, mwanangu njoo, uwaddiuka wa tuwaddiuni, nikuage na mimi uniage, ashumuka wa tashumuni, mwanangu njoo unibusu na mimi nikubusu. Wakakumbatiana, wakawa wanalia mtu na baba yake. Alipoachana na baba yake Aliyul Akbar, anakwenda kwenye uwanja wa mapambano. Husaini huruma ya ubaba ikamjia. Allahu Akbar! Na hakuna fahari kubwa kwa wanaume. Tunapenda sisi wanaume umpate mtoto wa kiume, mashaallah, umtaje baba yako, umtaje babu yako, unasikia raha. Ukimuona unaona umeona baba yako, ukimuona unaona umeona babu yako. Kwa hiyo wenyewe Ahlul Bait walikuwa wanaona hapa ni jina la Ali, sura ya Mtume Muhammad. Husaini alishindwa kuvumilia, akanyanyua mikono mbinguni, anamuomba Mungu, anamwambia Allahumma shahad ala haulai alqaum, Mungu washuhudie watu hawa, faqad baraza ilaihim ghulamun min ashbahi nnasi birasulik, Mungu washuhudie watu hawa, amekwenda kupambana mtu ambaye ni min ashbahi nnasi birasulik, ni katika watu wanaofanana mno na mtume wako. Husaini anazidi kusikitika, anasema Mungu, wa kunna idha ishtaqna liruyati nabiyik, Mungu tulikuwa sisi tunapotamani kumuona mtume wako. Mungu sisi tunampenda mtume wako, tumemisi, tulikuwa tukitaka tumuone mtume. Nadharna ila wajhi hadha alghulam, tunaangalia uso wa mtoto huyu. Leo ametoka kwenda kwenye mapambano. Allahumma mna'ahum barakati al-ard, Mungu wazuilie watu hawa baraka ya ardhi. Farriquhum tafriqa, maziquhum tamziqa, Mungu wagawanye, wafanye makundi makundi. Waj'alhum taraiqa qidada, wafanye ni tariki tofauti, ni watu ni magurupu mengi. Wala tarda alwulata anhum abada, na wala usiwafanye wakawaridhia viongozi wao hata kidogo. Allahu akbar. Alipokuwa mwenyewe yuko kwenye uwanja wa mapambano, Aliyul Akbar anapambana, alikuwa anapambana huku anasemaje? Ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali, anaimba hayo mashahiri. Ahlul Baiti roho zao zina huzni na furaha ya mapambano ya Ali. Jalasat ummuhu Laila qibalata wajhi al-Husayn, mama yake Laila akawa amekaa karibu na uso wa Husaini, anauangalia uso wa Husaini. Bainama hiya kadhalik, wakati Aliyul Akbar yuko kwenye mapambano, mama yake Laila anamuangalia Husaini. Wa idha biwajhi lhusaini kad taghayyar, ghafla anaupata uso wa Husaini umebadilika. Husaini ana furaha kama ile ya mwanzo. Faqalat Laila, sayyidi mali ara wajhaka kad taghayyar, una nini? Mbona uso wako umekubadilika? Kuna kitu gani kilichotokea? Hal usiba waladi bimakruh, Mwanangu labda amepata jambo lolote baya? Qala la ya Laila, hapana. Walakin baraza ilaihi man yukhafu minhu alai, lakini ametoka kupambana naye mtu ambaye naogopa ni hatari kwake. Laila anamuuliza mumewe al-Imam al-Husain, faqalat madha asna'u, nifanye nini? Faqal udkhil al-khayma, ingia kwenye hema na umuombee mwanao. Fa inni sami'tu jaddi rasulillah yaqul, nilimsikia babu mtume akisema duaul ummi mustajabun fi haqqi waladiha. Allahu akbar. Dua ya mama inajibiwa katika haki ya mwanawe. Allahu akbar. Laila akaingia kwenye hema, akatoa ushungi wake, akanyanyua mikono yake mbinguni, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah. Naomba usikilize dua ya Laila, naomba usikilize munajat wa Laila akimlilia Mungu, na hapa utaona uzito wa Karbala, utaona uzito wa thaura ya Hussein. Akanyanyua mikono, anamwambia Mungu, Ilahi, ewe Mola wangu, biatashi Abi Abdillahi al-Hussein, natawasali kwako na kuomba kwa kiu cha Abi Abdillahi al-Husaini. La ilaha illa Allah, kiu cha kupita kiasi hujawahi kuona. Allahu akbar. Ilahi bighurbati Abi Abdillah, ewe Mola wangu, naomba kwako na tawasali kwako kwa ugeni wa Abi Abdillah. Ya radda Yusuf ala Yaqub, ewe Mungu uliyemrudisha Yusuf kwa Yaqub, rudda alayya waladi Aliyan salima, Mungu naomba unirudishie mwanangu Ali akiwa yuko salama salmini. Ilahi biatashi Abi Abdillah, Ilahi bighurbati Abi Abdillah, ewe Mungu wangu kwa ugeni wa Abi Abdillah. Ya radda Yusuf ala Yaqub rudda alayya waladi Aliyan salima. Mungu akaikubali dua ya Laila. Aliyul Akbar akarudi akiwa salama. Lakini amerudi katika hali gani? Allahu akbar. Amerudi anamwambia baba yake, abata alatashu katalani, baba, kinachoniua ni kiu. Baba, kiu ndiyo kinanimaliza. Wa thiqlu lhadidi ajhadani, kwa sababu ya kiu na uzito wa upanga niliyoubeba si uzito wa kawaida. Baba, naomba unisaidie kitu kimoja. Fahal ila shurbati ma'in min sabil, baba, naweza nikapata hata kigilasi kimoja cha maji, hata ujazo wa mkono wa maji nikanywa, nikaweza kwenda kupambana. Anayeombwa maji ni Hussein. Hussein mwenyewe mdomo umemkauka. Billahi alaik, hakuna mauqif mazito kama haya. Mwanao uliyemzaa anaomba msaada, lakini unashindwa kumsaidia chochote. Abata alatashu qatalani, baba, kiu ndicho kinachoniua. Fahal ila shurbati ma'in min sabil, naweza nikapata maji hata kidogo? Faqala Alhusaini wala hafa bunayya min aina ati laka bilma, mwanangu, Maji nitakuletea kutoka wapi? Lakini Husaini akataka ampunguzie mwanawe msiba uliomkumba. Faqala lahu bunayya Ali, ma asraa almultaqa bijaddika almustafa, muda sio mrefu mwanangu Ali utaonana na babu yako Mtume. Fayasqika bikasihi alawfa shurbatan la tadhmau ba'daha abada, ukikutana na baba yako, babu yako Mtume atakunyesha maji ambayo hutopata kiu milele. Allahu akbar. Wala hafa bunaya Ali ma asraa almultaqa bijaddika almustafa fayusqika bikasihi alawfa shurbatan la tadhmau ba'daha abada. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayka ya ibna amiril mu'minin wa ibna sayyidil wasiyyin, assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin, assalamu alayka ya abal a'immati al-hadin al-mahdiyyin, assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba, assalamu alayka ya sahiba al-musibati ar-ratiba, assalamu alayka wa ala jaddika wa abik, assalamu alayka wa ala ummika wa akhik, assalamu alayka wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab waja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan liulil albab yabna almayamin alatyab attalina alkitab. Wajjahtu salami ilayk, wajjahtu salami ilayk, salawatullahi wa salamuhu alayk, waja'ala af'idatan minan nasi tahwi ilayk, ma khaba man tamassaka bika walaja ilayk. Laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa taufiki yako, sote tuliohudhuria katika majlisi hii, Mwenyezi Mungu, kila mwenye changamoto zake za maisha muondolee changamoto alizokuwa nazo. Ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, kila mwenye matatizo kwenye kibarua chake, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Ilahi, kwa baraka ya ghurbati Abi Abdillahi al-Husain, sisi sote tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, aliyekuwa na matatizo na mumewe, aliyekuwa na matatizo na wanawe, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka za ugeni wa al-Imam al-Husain, kwa baraka za kilio chake kumlilia mwanawe Aliyul Akbar, Mwenyezi Mungu tuondolee na waondolee changamoto na matatizo waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, hali zetu za uchumi zimekuwa ni ngumu, zimekuwa zinatisha. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa baraka za Aliyul Akbar, kwa baraka za Qasim, kwa baraka za Abdullahi Radhia, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali.
Mwenyezi Mungu ya Rabbi, riziki zetu kama ziko mbinguni kuanzia leo Mwenyezi Mungu zishushe. Ilahi, riziki zetu kama ziko ndani ya ardhi kuanzia sasa Mwenyezi Mungu zitoe ardhini. Ilahi, riziki zetu kama ziko mbali Mungu zilete karibu ya Rabbi, tuzikamate kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe riziki iliyokuwa pana, iliyokuwa ya halali kiasi ya Rabbi, tusimnyoshe mkono yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu peke yako. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako na kwa sharafu yako, hauza yetu ya Al-Imam Sadiq, jumuiya yetu ya TIC, Mwenyezi Mungu zipe nguvu katika nguvu zako. Watendaji wetu na viongozi wetu wa TIC, viongozi wetu wa hauza ya Al-Imam Sadiq, Mwenyezi Mungu waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu, mashehe, walimu, watumishi wa Al-Imam Sadiq, wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki yako, waondoshee aina yote ya fitna na mabalaa na hasadi ya Rabbal Alamin. Yoyote anayewakusudia kwa shari, anayekusudia kwa ubaya kuliharibu jambo hili la Al-Imam Sadiq, hauza ya Al-Imam Sadiq na jumuiya yetu ya TIC, Mwenyezi Mungu msambaratishe wala asisimame ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu zako, mashekhe wetu waliotusomesha, maulama wetu, wanawachuoni wa nchi hii ambao ya Rabbi ndiyo sababu ya kubakia Uislamu, Mwenyezi Mungu ya Rabbi wasamehe madhambi yao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi makaburi yao tia furaha kuanzia siku ya leo. Mwenyezi Mungu vile vile marajii wetu wakubwa, pasi na kumsahau al-Imamu al-Khomeini, pasi na kumsahau Sayyid Abul Qasim al-Khoi. Mwenyezi Mungu ya Rabbi ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna, yafanye makaburi yao ya Rabbi ni mabustani katika mabustani ya peponi. Lakini Mwenyezi Mungu ya Rabbi marajii wetu hususan waliyu amri almuslimin al-Imam al-Khamenei, mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki yako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi mlinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu ya Rabbi vile vile Waislamu duniani wakiwemo ndugu zetu wa Yemeni, lakini hususan ndugu zetu wa Gaza ambao wako katika mazingira magumu na mazingira ya kutisha. Mwenyezi Mungu wape nusra katika nusra yako, wape ushindi katika ushindi wako, wanusuru ya Rabbal Alamin ndugu zetu wakae kwa salama kama tulivyokuwa sisi katika salama. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, pasi na kuwasahau ndugu zetu vipendwa vyetu vilivyozikwa katika ardhi ya Sungwi na sehemu nyinginezo hapa Tanzania, lakini ya Rabbi pasi na kumsahau shekhe wetu Sheikh Abdallah Sefu Ngalinaweka. Mwenyezi Mungu ya Rabbi adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu ya Rabbi kuanzia sasa makaburi yao yatie nuru ya Mtume Muhammad, kuanzia sasa makaburi yao yatie nuru ya Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu mwisho na sisi tunakuomba ya Rabbal Alamin, siku tutakapoondoka duniani neno letu la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah Aliyun Waliyullah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawati 3 marrat bi'a'la aswatikum.